Sisi sote hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa upendo wake mkubwa kwa watumishi wake wa serikali na hasa maafisa ugani. Maafisa ugani ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana katika vijiji vyetu, na wao ndio waalimu wa kuwaelekeza wananchi wetu juu ya mambo yote yanayohusu kilimo. Sasa walikuwa wanapata tabu sana. Kwa hiyo wizara yetu ya kilimo kupitia mheshimiwa wetu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe waliweka mkakati mkubwa na kumwomba Mheshimiwa Rais kuwasaidia maafisa ugani kuwapatia vitendea kazi. Mheshimiwa Rais amekubali na ametoa pikipiki hizi kwa nchi nzima. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba tumepata vitendea kazi, twendeni tukafanyie kazi iliyokusudiwa. Tukafanyie kazi, narudia tena, iliyokusudiwa. Pikipiki hizi sio pikipiki za bodaboda. Pikipiki hizi ni za kwenda field, wakulima waongeze tija ya uzalishaji mali. Mmepewa chombo hiki, hizi pikipiki kama mnavyoziona ni mpya. Kwa hiyo hiki chombo unakabidhiwa wewe afisa ugani, ni cha kwako. Kwa hiyo ukitunze kama vile umetoa hela yako mfukoni kununua hii pikipiki, ili kusaidie na wilaya yetu ya Longido iweze kupata mabadiliko makubwa ya swala zima la kilimo. La tatu ni waombe msiwe wavivu. Mnapopigiwa simu na wakulima kwenye eneo fulani liko tatizo, washa pikipiki, kimbia kawasaidie wakulima ili tumalize hiyo changamoto.
Wilaya ya Longido imepokea jumla ya pikipiki 18 kwa ajili ya maafisa kilimo, na pikipiki hizi kazi yake kubwa ni moja tu, kwamba ni kuboresha huduma za ugani na kupatikana kwa urahisi pale ambapo mkulima anahitaji huduma. Na pikipiki hizi tumewaelekeza maafisa ugani waweze kuzitumia vizuri kwa jinsi ambavyo serikali imeelekeza, na tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona kwamba kilimo inahitaji kuboreshwa na kufanyiwa mageuzi makubwa.
Wilaya ya Longido ina asilimia 21 ya uzalishaji wa mazao ya kilimo na asilimia iliyobaki ni kwa ajili ya mifugo. Lakini mpaka sasa nina kata 10 ambazo zinafanya kilimo. Vijiji vya East Longido vinafanya kilimo vijiji vyote, na tarafa ya Ketumbeine ikiwa na maana ya Ilangarabash, Ilolienito, Osirwa na Lumbwa, wilaya Lumbwa. Hivyo leo tumepewa kukabidhiwa pikipiki na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pikipiki ambazo nimetoka Wizara ya Kilimo, ambazo zimetolewa kwa ajili ya maafisa ugani kwa ajili ya kufanya shughuli za ugani katika maeneo yao ya kilimo. Hivyo wilaya hii inazalisha mazao ya aina tatu ya msingi. Kuna mazao ya chakula na mazao ya biashara. Ukiangalia zao la biashara liko njegere pamoja na ngano. Tunazalisha mahindi na tunazalisha pia maharagwe kwa ajili ya chakula kwa wananchi. Hivyo tuna furaha sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa pikipiki hizi ili tusaidie kwenye shughuli za ugani.